Mambo ya Ruto yamefika mwisho. Nashangaa mtu ukija hapa na kusema kuwa Ruto ni hatari, ni daktari wa kisiasa. Ni hatari wa nini? Hatari wa kupiga kazi ama wizi wa kura? Kama yeye ni profesa wa kisiasa, kwani atakuja kwa mfuko wako akulazimisha kumpigia kura? Kwa kunipa nafasi hii. Naitwa Mr. Watila, siitwi Mr. Waitaka. Nashangaa miaka mingi tumekuwa pamoja kuanzia kwa bunge la kwa hola kule, lakini mpaka saa hizi hujanijua jina. Mimi kulingana na maoni yangu, kulingana na mimi, mambo ya Ruto yamefika mwisho. Nashangaa mtu ukija hapa na kusema kuwa Ruto ni hatari, ni daktari wa kisiasa. Ni hatari wa nini? Hatari wa kupiga kazi ama wizi wa kura? Kama yeye ni profesa wa kisiasa, kwani atakuja kwa mfuko wako akulazimisha kumpigia kura? Kura ni wewe mwenyewe utapiga kura. Ruto hatakuja kulazimisha kupiga kura. Na mimi kulingana na maoni yangu, wakati huu Wakenya hawatapiga kura kulingana na ufuasi wa maeneo. Watapiga kura kulingana na matatizo yenye wanapitia. Huyu jamaa amekuja kuharibu kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kuboreshwa na Uhuru. Kiongozi mzuri hauji kuondoa kile ambacho kimewekwa na mwenzako na kinasaidia raia, unakuja kukiboresha. Lakini wacha kwa mfano tuangalie capitation ya watoto shule. Uhuru ameacha capitation kwa mtoto mmoja ikiwa around 23 24,000. Yeye amekuja amerekesha 17,000 na hizo pesa hela pia hazifiki. Sasa Ruto hana shida na viongozi wenzake. Shida alionayo, ako na shida na raia. Kwa hivyo msitegemee kwamba akienda kuongea na Uhuru anaenda kugeuza nyoyo za wale watu wa Mount Kenya. Akienda kushikana na Raila anaenda kumaliza matatizo za watu wa Nyanza. Shida ako nayo, ako na shida na raia. Ameharibu nchi, amekoroga kila kitu. Asanteni.
Wabunge wenzangu, nikienda direct kwa mada, ndaanza hivi kwanza. Hii nchini hapa, ama hapa Kenya, kuna mtu unaweza ukamwendea ukamuita na asije, bali wewe mwenyewe umwendee. Leo hii ukiwa na neema ya Mwenyezi Mungu iko juu yako, watakukujia kukuomba maarifa, bali wewe hautawaendea. Unaona, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliitwa State House. Kule kuna chai, akaenda kule pamoja na ODM. Jamaa kaona ako sawa. Kumbe Mheshimiwa William Ruto amepata tu umaarufu, akapata wafuasi wa kumpigia makofi, lakini hawakumpea ujuzi wa kuendesha nchi. Huyu jamaa kweli vitu vimeisha, vitu vimemshinda yeye mwenyewe, hata watu ukimuona. Rais kutoka, unajua rais alitoka State House akaenda Gatundu kwa nyumba ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Hiyo inamaanisha nini? Kitu ya pili, ukiangalia ama ukisoma ile body language, Mheshimiwa Uhuru, Mheshimiwa William, eh? Sasa bana, tukiangalia ile body language, Mheshimiwa the Rais anasalimia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na mikono miwili hivi. Eh? Uhuru amepeana mkono mmoja. Huyu jamaa amemwekea mikono miwili. Inamaanisha nini? Ameshindwa bana. Kitu ya pili, ukijua huyu jamaa kweli hii maneno yamemshinda, mbona hawezi chagua the CS wa internal security? Wale wenzetu wanasema sisi kama ODM tupee nafasi hapa. Kule nini wanasema, oh, tupee hapa mtu. Anaona hapa kweli ni kibana hii. Kama yeye ni mwanaume, wacha leo hii aseme wewe umesimama kama Indiria, mimi nimekuchagua wewe Indiria kutoka mlimani ama kutoka kule. Maneno imemshinda. Kitu ya tatu, mheshimiwa. Mbona huyu jamaa hawezi weka IEBC? Kama yeye ni mwanaume, unajua alikuwa anajipika kifua anasema, "Oh, siwezi wafuata wale, siwezi wafuata. Hatuwezi fanya kazi na Mkikuyu, Mount Kenya imeisha. Siweka IEBC basi tuendane tuonane. Wewe ka IEBC. Sasa huyu jamaa ameenda kwa Mheshimiwa William Ruto, kwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kuomba maarifa. Na nchi imemshinda. Na hawezi pata ile maarifa. Na nilisema hapa kitambo. Nikasema huyu jamaa angekuwa mwerevu. Kuna watu walifanya kazi na Mheshimiwa Kibaki. Nchi ilikuwa sawa. Kuna bali Stephen Kalonzo. Ungeenda Stephen Kalonzo umuulize bana, nisaidie ile formula yenye Kibaki alikuwa nayo. Nikasema Uhuru Muigai Kenyatta angali tulikuwa tunampenda hata kama alikuwa anasema ni mlevi. Kuna watu walifanya naye kazi bale wangali hai. Si waendee lakini waulize bana nisaidie. Hata angeenda kwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta angeendea tu hao watu kama Matiang'i pale waulize kidogo kidogo. Ya amekuja kule amechukua Mr. Weta na mwenzake kule, wameenda kule wamelala, ameenda kule akapea akachukua akina Mbadi, hakuna chochote yenye amefanya pale, amekuja hapa amechukua choo. Ni usanii kwa siasa na kupika nduru. Sasa maneno yameisha bwana. Tungoje 2027 huyu jamaa tumtume nyumbani. Mtu ni Stephen Kalonzo Musyoka. Tumechoka bana.
Asante sana Mr. Speaker. Kwa majina ni John aka Wajackoyah. Hashtag tingisha mti. Kusema kweli Mr. Speaker, nikichangia hii mada, ukweli ni kuwa Dr. William Samoei Ruto ni kutingika tu, ameanza kutingika, na kutingika kwake ametingika pamoja na kuchanganyikiwa Mr. Speaker. Tangu asikie Wakamba wameingia wamekaribishwa na kujoin Gema, Mr. Speaker, kusema ule ukweli, ndio Dr. William Samoei Ruto pamoja na kuchanganyikiwa kwake ameanza kuzunguka kwenda Nyanza, kuja Taveta, kwenda Lamu, sijui wapi, akihubiri amani kana kwamba nchi ya Kenya iko na vita. Na ndio naona kwa mara ya pili amerudia tena. Sasa naona pia amemfuata the former president William Ruto na Uhuru Muigai Kenyatta, ambapo Mr. Speaker, nikijaribu kunukuu sana Mr. President aliweza kutuahidi wakati alikuwa anaomba kura sisi wananchi hapa Kenya, alituambia ya kuwa mzee wa kitendawili huu mkate hata upata hata slice. Mr. Speaker, sasa naona nusu iko. Akarudi akasema yeye hata pamoja naye anayemuunga mkono wataenda wote nyumbani pamoja. Mr. Speaker, leo hii tumeona ameenda mpaka Gatundu kwa former president Uhuru Muigai Kenyatta ambaye ndiye alikuwa anamuita msaliti wake. Mr. Speaker, ukweli ni kuwa hii siasa ya 2027 Dr. William Samoei Ruto ameangalia akaona kweli hapa naendelea kuisha, na ukweli ni kuwa Mr. Speaker, kando na 2027 yeye mwenyewe ameangalia akaona nisipokaa makini na nisipomakinika hata hii 2027 sitafika nikiwa rais wa nchi ya Kenya, na ndio sababu akaamua kumfuata mfuatilizi wake. Ndio sababu ameamua kwenda kukaa meza moja na Dr. William na Uhuru Muigai Kenyatta, Mr. Speaker, ili akaweza kupotea kufunika ile aibu kidogo, kwa sababu Mr. Speaker, kitendo ambacho William Ruto ameenda kufanya ni kana kwamba amechanganyikiwa, na kufikia hapo saizi siasa ya 2027 huenda akafikiria kana kwamba amepata mileage kutoka kwenda kumcommit na president mwenzi na rais na aliyekuwa rais mwenzake, but nataka nimwambie Ruto ya kuwa ndiyo imeendelea na ndiyo kura zinaendelea kupotea, kwa sababu akiunda hii serikali alituahidi ya kuwa hatawahi husisha mtu yoyote katika hao watu wawili. Kwa hivyo Mr. Speaker, nikisema na nikiahidi na nikiweza kuadvise Dr. William Samoei Ruto aendelee kuongoza serikali yake jinsi anavyojua. Anapotaka kupata advice kutoka kwengine, anaendelea Kupotea. Asante sana, Mr. Speaker.